Wapalestina wamezipokea taarifa za Israel na Hamas kukubali kusitisha mapigano kwa furaha kubwa. Mara tu baada ya habari hizo kuenea, Wapalestina huko Gaza walijitokeza barabarani kusherehekea. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ametangaza makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Gaza kati ya Israel na Hamas. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari kutoka Doha, Al Thani amesema mkataba huo utaanza rasmi Jumapili. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti maelezo yasiyothibitishwa ya makubaliano hayo, ikiwemo kuachiliwa kwa awamu kwa mateka 33 ndani ya siku 42. Mateka waliotangulizwa ni wanawake raia, wakifuatiwa na askari wanawake, wanaume walio na umri zaidi ya miaka 50 na wanaume wasiojiweza. Israel ilisisitiza kuwa ni mateka hai pekee watakaoachiliwa kwanza, ingawa haijulikani wangapi kati ya 33 bado wapo hai. Nazo familia za raia wa Marekani waliokuwa mateka huko Gaza zimetangaza shukrani kubwa baada ya tangazo la makubaliano hayo ya kusitisha mapigano yaliyolenga kuachilia huru mateka. Katika taarifa yao, kundi la familia za mateka wa Marekani liliwashukuru Rais Joe Biden pamoja na Rais mteule Donald Trump na timu zao kwa juhudi zao katika kufanikisha makubaliano hayo. Ushirikiano usio na kikomo kati ya Israel, Misri, Qatar na Marekani na wahusika wengine ulikuwa muhimu kufikia hatua hii, walisema. Familia hizo zilitambua changamoto za kimhemko, zikieleza kuwa siku zijazo zitakuwa na uchungu kama mateso yote ya wapendwa wetu. Walihimiza pande zote kuheshimu makubaliano hayo hadi mateka wote wawe salama. Tunajihisi na matumaini kuwa chini ya uongozi wa Rais Trump, kila mfungwa wa mwisho atarejea nyumbani, waliongeza. Awamu ya kwanza ya kusitisha mapigano inahusisha usitishaji wa vita kwa wiki 6. Katika kipindi hiki Hamas itawaachia mateka waliotekwa Oktoba 7, huku Israel ikiwaachia wafungwa kadhaa wa Kipalestina kwa kila mfungwa aliyeachiliwa. Aidha, Israel itawaondoa wanajeshi wake kutoka maeneo yenye watu wengi huko Gaza na kuanzisha ukanda wa Bafa upande wa mashariki. Misaada ya kibinadamu na mafuta yataingia Gaza na wakazi waliokimbia wataanza kurejea majumbani mwao au magofu yaliyobakia. Masuala muhimu ikiwemo utawala wa Gaza siku zijazo na hali ya mateka wa Israel wenye umri wa kijeshi yatajadiliwa katika mazungumzo yanayotarajiwa kuanza siku 16 baada ya kusitisha mapigano. Vyombo vya habari vya serikali ya Misri viliripoti maandalizi ya kufungua mpaka wa Rafah ili kuruhusu misaada ya kimataifa kuingia. Jeshi la Israel limeanza maandalizi ya operesheni ya kupokea mateka iitwayo Mabawa ya Chiriku kuhakikisha usalama wa wale watakaoachiliwa na Hamas. Kwa upande wake, Rais mteule Donald Trump alisisitiza kujitolea kwa serikali yake kuhakikisha utulivu wa muda mrefu wa Gaza. Kwa makubaliano haya, timu yangu ya usalama wa taifa kupitia jitihada za mjumbe maalum kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff itaendelea kushirikiana kwa karibu na Israel na washirika wetu kuhakikisha Gaza haitorudi tena kuwa kimbilio la magaidi, Trump aliandika kwenye Truth Social. Aliahidi kupanua makubaliano ya Abraham na kutumia kasi ya makubaliano kusitisha mapigano kukuza amani katika kanda. Trump alihusisha mafanikio ya makubaliano hayo na ushindi wake wa hivi karibuni wa uchaguzi, akiongeza, makubaliano haya ya kihistoria ya kusitisha mapigano yangeweza tu kufanikishwa kutokana na ushindi wetu wa kihistoria mwezi Novemba. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.